Wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira amewataka wakazi wa mkoa huo kuacha mara moja kufanya ujenzi holela kwenye mashamba ya kahawa na mazao maalum kutokana na ufinyu uliopo wa ardhi kwa ajili ya zao hilo.
Tupunguze ujenzi holela kwenye maeneo ambayo yanaoteshwa kahawa na mazao maalum, kwa sababu haya ni mazao ambayo hayaoti kila mahali. Huwezi kuipeleka tu Dodoma ikaota, huwezi kuipeleka tu Shinyanga ikaota, huwezi kuipeleka tu Singida ikaota. Kwa hiyo pale ambapo inaota inahitaji ardhi na inahitaji ardhi ya kutosha.
Mghwira ameyasema hayo leo katika ufunguzi wa tamasha la siku tatu la siku ya kahawa duniani lililoandaliwa na Bodi ya Kahawa TCB na kufanyika katika viwanja vya Uhuru Park vilivyopo mjini Moshi. Aidha, amesema kuwa changamoto kubwa iliyopo mkoani humo ni suala la ardhi ambayo inamilikiwa na watu wachache na haitumiki ipasavyo, na kwamba masuala mengi ya ardhi yapo mahakamani na hivyo kuingiza hasara kwenye uzalishaji, uendelevu na ustawi wa watu.
Changamoto kubwa tulionayo mkoa wa Kilimanjaro ni pamoja na ardhi, na sio kwamba ardhi haipo hasa, lakini kwamba imemilikiwa na watu wachache na inakuwa sasa haitumiki, na ardhi nyingi hapa karibu 90% iko mahakamani. Kwa hiyo hakuna mtu anaifaidi hata hivyo, kwa sababu mahakama anakuambia oh, kukiwa na kesi usitumie wewe unayelalamika wala mlalamikiwa wote msiingie. Kwa hiyo tunaingia hasara kubwa sana katika kutumia ardhi yetu kwa uzalishaji na kwa uendelevu na ustawi wa watu wetu.
Naye mkurugenzi wa ubora wa kahawa na uhamasishaji nchini TCB, Primus Kimaryo amesema wao kama bodi ya kahawa mkakati wao mkubwa ni kwamba maeneo yote ya kilimo maalum waendelee kusisitiza yasibadilishiwe matumizi ikiwemo kahawa ili kuendelea kulipa heshima zao hilo.
Ardhi, kuna land use plan ambayo iko chini ya Wizara ya Kilimo, na sisi kama bodi katika mkakati wetu ni kwamba yale maeneo ambayo ni ya kilimo cha mazao maalum, kwa mfano kahawa, korosho, chai, basi tunaendelea kuyasisitiza kwamba yasibadilishwe matumizi. Lakini jambo la pili, kama mnavyofahamu, kahawa pia katika kutekeleza maagizo hayo, kahawa ni zao ambalo mmesikia mwenyewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alivyosema, kahawa ni zao rafiki. Kahawa linalimwa vizuri kabisa na mazao mengine. Kahawa inalimwa na vanila, kahawa inalimwa na pilipili manga, kahawa inalimwa na mazao ya miti. Na kama unavyojua zao la kahawa ni zao ambalo basi bei ikiwa chini unaweza ukaliacha tu, bei ikiwa nzuri unaweka mbolea unavuna. Kwa hiyo tunachokisema hapa ni kwamba ni katika dhamira ya kwetu sisi kama serikali kuhakikisha kwamba tija na uzalishaji vinaongezeka.